Assalamu alaikum ndugu wananchi, napenda kutoa taarifa kwa vyombo vya habari kuhusiana na mabadiliko katika Baraza la Mapinduzi ambayo yamefanywa leo na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ambapo katika wizara zilizokuwepo, wizara moja iliyokuwa ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto imegawanywa na kuwa wizara mbili. Mheshimiwa Rais ameteua mawaziri wapya wanne, amebadilishia vituo mawaziri 8, amewaacha kwenye nafasi zao mawaziri 6, lakini amewabakisha bila kuwateua mawaziri wawili. Baada ya kusema kwa ufupi mabadiliko hayo, Baraza la Mapinduzi sasa litakuwa na mawaziri wafuatao. Nitaanza na ofisi ya Rais ambayo ina wizara za nchi 5. Kwenye hilo, waziri wa nchi ofisi ya Rais Ikulu atakuwa Mheshimiwa Jamal Kassim Ali. Kabla uteuzi huo, Mheshimiwa Jamali alikuwa waziri wa nchi ofisi ya Rais, Fedha na Mipango. Waziri wa nchi ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ ni Mheshimiwa Masudi Ali Mohamed ambaye amebaki kwenye nafasi yake. Waziri wa nchi ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora amekuwa ni Mheshimiwa Harun Ali Suleiman ambaye naye amebaki kwenye nafasi yake. Waziri wa nchi ofisi ya Rais, Kazi, Uchumi na Uwekezaji ni Mheshimiwa Mudrik Ramadhan Soraga ambaye naye amebaki kwenye nafasi yake. Waziri wa nchi ofisi ya Rais, Fedha na Mipango ni Mheshimiwa Dr. Saada Mkuya Salum. Kabla uteuzi huo, Mheshimiwa Dr. Saada alikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa Rais. Kwenye upande wa ofisi ya makamu wa kwanza wa Rais, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa kwanza wa Rais ni Mheshimiwa Harusi Said Suleiman, huyu ni mteule mpya. Ofisi ya makamu wa pili wa Rais, waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi atakuwa ni Mheshimiwa Hamza Hassan Juma. Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi atakuwa ni Mheshimiwa Khalid Salum Mohamed. Kabla uteuzi huo, Dr. Khalid alikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa pili wa Rais, Sera, Uratibu na Baraza la Wawakilishi. Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo atakuwa ni Mheshimiwa Shamata Shaame Khamis, huyu ni mteule mpya. Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali atakuwa ni Mheshimiwa Leila Mohamed Musa. Kabla uteuzi huu, Mheshimiwa Leila alikuwa ni waziri wa Utalii na Mambo ya Kale. Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo atabaki kuwa ni Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita. Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi ni Mheshimiwa Rahma Kasim Ali, ambaye kabla uteuzi huo Mheshimiwa Rahma alikuwa waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi. Waziri wa Maji, Nishati na Madini ni Mheshimiwa Shaib Hassan Kaduara, huyu ni mteule mpya. Waziri wa Uchumi wa Bluu na Uvuvi ni Mheshimiwa Suleiman Masud Makame. Kabla uteuzi huo, Mheshimiwa Suleiman alikuwa waziri wa Maji, Nishati na Madini. Waziri wa Utalii na Mambo ya Kale atakuwa ni Mheshimiwa Simai Mohamed Said. Kabla uteuzi huo, Mheshimiwa Simai alikuwa waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali. Waziri wa Afya atakuwa ni Mheshimiwa Nasor Ahmed Mazrui. Huyu amebaki kwenye nafasi yake, lakini wizara hii ndio ile ambayo imegawanywa. Kabla hapo alikuwa ni waziri wa Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Watoto. Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto atakuwa ni Mheshimiwa Riziki Pembe Juma. Kabla ya hapo, Mheshimiwa Riziki alikuwa ni waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makazi. Kwa hiyo wizara hii ni wizara mpya ambayo imegawanywa kutoka iliyokuwa Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Wazee, Jinsia na Maendeleo na Watoto. Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda atabaki kuwa ni Mheshimiwa Omar Said Shaban. Mheshimiwa Rais pia amefanya uteuzi wa naibu mawaziri 7. Tukumbuke kabla hapo tulikuwa hatuna naibu mawaziri.
Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Fedha na Mipango atakuwa ni Mheshimiwa Ali Suleiman Amer Mrembo. Naibu Waziri Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi atakuwa ni Mheshimiwa Juma Makungu Juma. Naibu Waziri Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali atakuwa ni Mheshimiwa Ali Abdul Ghulam Hussein. Naibu Waziri Wizara ya Afya atakuwa Mheshimiwa Hassan Khamis Hafidh. Naibu Waziri Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto atakuwa Mheshimiwa Anna Atanas Paul. Naibu Waziri Wizara ya Maji, Nishati na Madini atakuwa Mheshimiwa Shaaban Ali Othman. Na naibu waziri wa mwisho atakuwa ni Naibu Waziri Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makazi ambayo ni Mheshimiwa Nadir Abdul Latif Yusuf Alwadi. Kama nilivyosema, uteuzi huo unaanza leo tarehe 8 Machi mwaka 2022. Mawaziri wapya wote pamoja na wale waliobadilishiwa wizara na ile ambayo pia imegawanywa, kwa maana hiyo waziri wa afya na naibu mawaziri, watatakiwa kuapa siku ya tarehe 10 Machi mwaka huu saa 3 asubuhi katika ukumbi wa hapa Ikulu Zanzibar. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal, una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozaltradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozal Trading Enterprises.